Hujambo mpenzi msikilizaji, karibu kwenye kipindi hiki cha leo. Kwenye kipindi hiki tutaangazia methali na maana zao. Ajabu ya makaa kutoka nyama. Ina maana kuwa ni ajabu kwa mtu mwenye wajibu wa kulitenda jambo fulani kukataa wajibu huo au kulalamika. Hutumiwa kupigiwa mlalamikaji wa jambo lililo jukumu lake kutekeleza. Ajabu ya ngamia kucheka nundu ya ng'ombe. Ni ajabu kumwona mtu akicheka dosari ya mwingine ilhali dosari yake halioni. Hutumiwa kumdhihaki mtu achekaye kasoro ndogo za wengine ilhali yake ndiyo kubwa. Ajabu ya shingo kukataa kulala kitandani. Ina maana kuwa ni ajabu mtu kupenda kitu fulani na ilhali anasingizia kuwa hakipendi. Huambiwa mtu anayependa kitu na huku anaonyesha kwamba hakipendi. Akumulikaye mchana usiku atakuunguza. Hili lina maana kuwa adui anayetudhuru tukiona akipata nafasi nzuri atatuangamiza. Hutumiwa kutuonya kwamba tusiwape maadui zetu nafasi, huenda wakatuangamiza. Aliyeanza amemaliza nusu. Ina maana kuwa aliyeanza kuifanya kazi fulani basi ameshinda nusu ya kazi hiyo, kwani tayari ameianza. Hupigiwa watu wasiopenda kutenda jambo ilhali wanalalamika ukubwa wake. Aliyechomwa na mwiba hudhamini kiatu. Ina maana kuwa aliyepata kuchomwa mguu wake na mwiba hutia maanani umuhimu wa kiatu. Hutumiwa kutukumbusha kuwa mara nyingi sisi husahau vitu hadi pale tunapozihitaji tena. Aliyeumwa na nyoka akiona ung'ongo hushtuka. Maana yake mtu aliyepatwa kuumwa na nyoka hugutuka kila anapoona mfano wowote unaofanana na nyoka. Mtu aliyepata kukutana na msiba fulani hushtuka anapoona dalili zozote zinazofanana na msiba aliyoupitia. Aliyezoea kupokea kutoa ni vita. Ina maana kuwa mtu aliyezoea kupokea za wenzake huona shida sana kutoa vilivyo zake. Hutumiwa kuwaonya watu waliozoea kubania vitu zao kuwa wasitegemee kupata vya bure. Aliyezoea pilipili hoho kumeza shubiri siyo kazi. Ina maana kuwa mtu aliyekumbwa na matatizo mazito maishani hatikiswi na matatizo madogo madogo. Hutumiwa kutuonyesha kuwa watu waliozoea shida kubwa wana uwezo wa kuvumilia matatizo madogo. Aloachwa kaachiwa mengi. Ina maana kuwa ukimwona mtu amefiwa basi ameachiwa mambo mengi mazito. Hutumiwa kumuhimiza mfiwa ili kumwonyesha kuwa unaelewa uzito wa mambo aliyoachiwa.